Nilikuwa naomba na dada mmoja na sikuwa naelewa, lakini kabla ya kuomba naye alinipa historia ya kwake. Akasema kwao walizaliwa wawili mapacha, na utaratibu wa kabila lao wakizaliwa mapacha lazima mmoja auawe, maana ni kama laana. Na kale kabinti kakachaguliwa kawe ndio kanatakiwa kafe kwa niaba ya mwenzake. Kwa hiyo mama alikatunza, kalipofikisha kama miaka 4 akakachukua, akaenda akakatupa mtoni, akakaacha huko. Njia ya kurudi nyumbani akajui, akalia porini muda mrefu, na alitupwa mto wa mbali sana na nyumbani. Akiwa anataabika, akatokea mzee mmoja akamuokota, akajaribu kuulizia yale maeneo, hakupata mwenye mtoto, hakupata mtu aliyesema ni mwanangu. Na yule mzee alikuwa hajapata mtoto yeye na mke wake. Kwa hiyo akamchukua akamlelea kama mtoto wake wa kumzaa. Miaka yote yule binti hakuwa amewahi kujua huyu sio baba yake wala huyu sio mama yake. Alilelewa kwa upendo mkubwa. Na baada ya kumaliza form 4 alifeli mtihani, matokeo yalitoka hayakuwa mazuri. Wakati yule baba anawaza amsaidieje, akasikia majirani wanasema, hivi unajua wewe sio mtoto wa huyu baba, mama yako ni mtu fulani. Walikuja kujua baadaye mama yake na baba yake. Sema mama yako ni mtu fulani. Yule binti anasema ile sentensi ilipotokea akasikia kutoroka nyumbani huku alikolelewa, aende kule kwa mama yake na baba yake. Anasema akafunga safari, hakuaga huku, akasafiri akaenda nyumbani kwao alipozaliwa. Alipofika mama yake alikuwa anafua nje, alipomuona akakasirika hasira kuu. Binti anakazana kumkumbatia mama, mama anakazana kumuondoa kwenye mikono yake. Anauliza, nini kimekuleta? Wewe ni nani tena? Binti anasema, mama, mimi ni mtoto wako, huoni ninavyofanana na wewe? Mama anasema, mimi sina mtoto anayeitwa wewe, sina mtoto wa aina yako. Kikamsumbua, akakaa nje. Baba yake alipokuja, cha kwanza anauliza, nani amemruhusu kuingiza hii miguu kwenye mlango wa nyumbani kwetu? Ile mauti iliyokuwa imeondoka itarudi. Mrudisheni kwenye njia, kwenye lango la kuingilia, mtoeni kwanza. Wakamburuza, wakamtoa, wakamrudisha kwenye lango la kuingilia nyumbani. Alafu wakaenda wakamchinja kondoo, wakachukua ile damu wakaimwaga kwenye miguu ya yule binti, alafu wakamfukuza. Akarudi pale alipolelewa, akaendelea kuishi. Lakini tangu ile damu ilipomwagwa kwenye miguu, ghafla roho ya mauti ikaanza kuwa juu yake. Akaanza kujaribu kujiua mwenyewe for no reason, haijulikani kwa nini anataka kujiua. Akapata mume, akaolewa. Yule mwanaume aliyemwoa akawa na upendo naye, lakini kila akibeba ujauzito unatoka, kila akibeba ujauzito unatoka. Vita nyingine ikaanza kwenye ndoa, akatamani kujiua tena akiwa kwenye ndoa. Wakati tunaomba naye, mapepo yanasema tulikabidhiwa nyayo zake, huyu ni wa kwetu, tuna agano la mauti lililofanyika kwa damu kwenye miguu. Unawezaje kutuambia tusiendelee kukaa hapa? Huyu ni wa kwetu, maana alitolewa sadaka alafu hakuelewa, akaenda akatafuta kutolewa sadaka mara ya pili. Naomba unisikilize, naomba unisikilize, naomba unisikilize. Adui akifanikiwa Kushika nyayo zako, anabadilisha uelekeo, anabadilisha mipango. Na ndio maana Mungu anawaambia Israeli, hiyo nchi ninayowapa hakuna atakayeweza kusimama mbele yenu, kwa sababu kuna nguvu za kiutawala nilizoweka kwenye miguu yenu, ambazo zikikanyaga kwenye nchi, wote walio kinyume chenu watakuwa chini ya miguu yenu. Wote walio kinyume chenu watakuwa chini ya miguu yenu. Na shetani anafahamu, Hawezi akaruhusu utawale kirahisi, hawezi akaruhusu umiliki kirahisi. Atapambana kwa namna yoyote.